Sawa ni kina nani? What is this? Sijui babe, honey, Casanova, au wote ni wa nini?
Babe, si nimekuambia usiingie kwa nini? Kwa conduct.
Sasa hawa ni wa nini basi?
Hawa ni wakazi. Kazi ambayo iko sure bet. Unajua ukiona kazi, unaona sisi watu wa mjengo, ukienda kwa kazi, ukiona kazi iko sure bet, una save kulingana na uwezo ambao labda Mungu anakubariki nao. Sasa kama huyu babe ni wa kuleta misumari kwa site. Ehe.
Anaitwa babe.
Anaitwa babe kwa sababu yeye ndiye anatufanya ili tukue, tujenge.
Na hizi love umeweka hapa kando ni za nini?
Amenipea promotion, mimi ndio namwagilianga ukuta maji.
Ay, honey sasa.
Hani sasa huyu ndiye analeta pesa kwa site.
Najua wote ni wasichana au wasichana wote ni wa nini? Mbona unaniweka hapa basi?
Unaona?
Si nikuachia au babe ukae na wao basi.
Unaona, mimi nakuheshimu na hiyo kitu umeongea naona ni kama inanifanya moyo wangu unakuwa na huzuni kidogo, na and I'm very sorry for that. Hao watu wote ni wa mjengo. So sioni haja ya kukosana mimi na wewe, baina yangu mimi na wewe.
Utaishi na hao watu wa mjengo basi.
No, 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 si masa. Wewe ni msichana mtulivu ambaye umeenda shule, umetulia na masomo yako. Sioni haja mimi mtu ni kukunyanyasia maisha yako, mtu wangu baby. Eh? Yeah. Wewe ni wa misumari. Eh? Wacha kukasirika, wacha kukasirika. Unajua boma inasimamishwanga na mumama. Inasimamisha na mama. Mama ndio jamii ya boma. Sisi wa baba sometime watu tunatupa focus, lakini mimi nimeamua kusimama na ndoa yangu. Kwa hiyo naomba unisaidie kusimama na ndoa yangu. Nisaidie.
Utasaidika aje na hao watu wote? Kuna mimi hapa, kuna babe, kuna honey, bado usaidiki.
One, eh? Nitabadilisha malengo, lakini labda niseme kwamba nakupenda mimi mwenyewe binafsi, na haya ni majina tu ya kimjengo. Kwa hiyo unaweza save mtu kwa hali yake tu. Ama unasemaje mpenzi? Najua ni mtoto mdogo, nimekuiba shuleni, wakati uko na fuzu kabla hata yani nisamee tu, mimi naona ni kama nakutesa tu.
Sikusamehei. Sikusamehei kabisa. Si mara ya kwanza.
Fungali nipo, lakini kwa ungenisamea tu ili niweze kubadilika, kwa sababu mimi ndio nabadilisha maisha ya.
Hautawahi badilika.
Ona mpenzi, haya mambo tunafaa kuongea mimi na wewe, na hakuna mtu ambaye anaweza kusaidia kwa hii ndoa isipokuwa mimi na wewe, tuweze kuangalia ni wapi tulipokosea na ni wapi tunajirekebisha, kwa sababu mwanadamu ana makosa na kuna huenda nikakosea sehemu, na sisi wenyewe ndio tunaweza kujirekebisha tu kama wapenzi. Wewe ni mtu, unaweza kosea kesho, utahitaji huo msamaha tu. Umenielewa? Kwa hiyo pia unafaa kuwa na utu. Maanake pia roho yangu ni ya si kutu, lakini ni ya mtu, ya nyama. Mpenzi, haya maokoto naokota okota huku kwa majina tu, lakini mwenyewe nakupenda kishenzi kichizi mimi. Mama usemaje?
Sina la kusema.
Lakini kwa sawa mimi.
Siko sawa.
Ona,
Narudi nyumbani.
itakuwa ni aibu. Hata at least basi ningekupea mimba urudi nako ushago, kwa sababu najua pia itakuwa ni aibu.
Sikufukuzwa kwetu. Narudi.
Noko au lile ko. Si lazima maybe ukuwe umefukuzwa sehemu ndio urudi, lakini hizi vitu tunaweza zungumza na zitatusaidia tu, kwa sababu wewe ni mzazi. Wewe ni mzazi. Kwa mfano kama umeoleka wewe ni mzazi. Kwa hiyo Hata ukirudi nyumbani utakuwa ushaoleka, kwa hiyo wewe ni mzazi, kwa hivyo unafaa kukubali kuishi maisha nyeti, maisha magumu, maisha vitu, maisha mitamu. Si ndio?
Mimi nimechoka. Kwani hizi vitu zinakaa for how long?
Huwa zinakaa baby, huwa zinakaa sana, na ukiangalia hata majirani wanakohoa kule, lakini kwa sababu tunapendana ufai kuangalia, na kama nimekosea unisamehe.
Nimekusamehe basi.
Si kweli? Huwa zinakaa sana kuletwa, lakini tutaenjoy wakileta, sio?